Je, umekuwa ukijiuliza njia rahisi za kukurahisishia kazi katika kilimo chako? Tanzania Agriculture Service Training, yaani TAST, imekuja na suluhisho kwa wewe mkulima unayenisikiliza na kutazama makala hii. Rice Thresher Machine kutoka Vietnam inayotumia injini aina ya diesel yenye uwezo wa horsepower 20, yenye uwezo wa kutumia lita 1.5 kwa gunia 15 mpaka 20. Ni mashine ambazo zinamrahisishia mkulima katika upigaji na upeperushaji nyasi ndani ya muda mchache na kwa urahisi zaidi, jambo ambalo wakulima wengi wanafurahishwa na mashine hizi za TAST. Wakulima mbalimbali wamekuwa wakinufaishwa na mashine hizi katika hali ya utendaji wake na ubora wake pia. Na hapa tunampata Bwana Harun Kikala akizungumza juu ya mashine hizi.
Kwa majina naitwa Haruni Kikala, ni mkulima ambaye nakaa katika kijiji cha Kibaoni. Kwa sasa shamba langu ninalimia katika kijiji cha Kikwawila, kitongoji cha Nakafuru. Na leo nina zoezi la kupiga mpunga kwa kutumia mashine ya kampuni ya TAST Limited. Kwa kweli nimeona kutumia mashine, kwa kweli naona imenirahisishia kazi kubwa sana, tofauti na zamani nilikuwa nikipiga kwa kutumia mikono na miti ya kawaida, lakini kwa sasa kazi yangu inaenda vizuri na kwa wepesi baada ya kutumia mashine hii. Mashine hii ina faida nyingi sana. Kwanza unaona inakufanyia kazi kwa muda mfupi zaidi, umeona? Na kingine unaona ukipiga kwa mkono unaweza ukaacha mpunga wengine katika yale manyasi, lakini kwa kutumia mashine hii inakuwa unapiga mpunga wote unatoka kabisa, wala huwezi kuacha mule, umeona? Na kingine inafanya kazi nyingine ya kupeperushia ule mpunga, kuutolea matakataka yote. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa unaweza ukapiga, kwanza unatumia siku hata tatu kupiga, alafu pili ukatumia tena siku zingine hata tatu kwa ajili ya kupeperusha. Lakini sasa hivi unatumia siku moja tu kwa kazi zote hizi, na siku moja unatumia kwa masaa kadhaa, unakuwa umeshaimaliza kazi yako.
Ukiacha kufanya kazi kwa urahisi na wepesi katika kilimo, hata namna ya utumiaji wa hizi mashine za kupigia mpunga kutoka TAST ni rafiki kwa kila mkulima. Pia mashine hizi zinafanya kazi katika mazingira yote. Pia ni rahisi kuhamishika, yaani zinaweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.
Kwa majina naitwa Jackson Mbala, ni operator wa hii mashine ya kupigia mpunga, na leo nipo maeneo ya Kikwawila, mitaa hii ya Momakilo Bondeni. Kuna mkulima kaniita hapa nije kumpigia mpunga wake, na hii ndio mashine yetu. Na kabla ya hapo huwa tunahakikisha kwamba mashine iko safi, lazima tuikague kabla ya kuwasha, ndipo tuanze kuiwasha. Tunakuja kufungua mlango, hakikisha kabla ya kuwasha mlango wa kutolea nyasi huko uwazi namna hii. Lazima tuhakikishe hii chekecha hapa iko sahihi kwenye sehemu ya kutolea pumba. Kutoka hapo sasa ndo nakuja kwenye kuiwasha injini. Na injini yetu mara nyingi tunatumia endo. Na kabla ya kuwasha unahakikisha imekaa katika sehemu ya starting kwenye kuiwasha. Ukishaweka sehemu ya starting ndipo unatumbukiza endo hapa mbele. Hivi ndivyo naenda kuiwasha.
TAST haikuishia hapo tu, ikafunga safari moja kwa moja mpaka Chita. Huko Chita sasa watu wako bizi na mashine zao. TAST ikaona iwasabahi, na hapa Bwana Josephat akatoa lake la moyoni kuhusu mashine za Vietnam kutoka TAST.
Kwa majina anaitwa Josephat Kasian Lawa. Kwa mashine za TAST nimezifurahia kwa sababu ni mashine bora ambazo zina uwezo wa kuwezesha mtu mkulima wa aina yoyote kupiga mpunga wako kwa wakati pasipo kutumia muda mrefu, na zina uwezo wa kupiga mpunga Kwa lisali moja sio chini ya gunia 15 mpaka 20. Mashine za TAST zimetusaidia sana kwa sisi wakulima wadogo wadogo, kwa sababu zina uwezo wa kuturahisishia kazi ya upigaji mpunga na kurudisha kwa wakati nyumbani pasipo kupiga kwa mikono. Maana zamani tulikuwa tunapiga kwa mikono na muda mwingi ambao tulikuwa tunautumia, inafika mahali unatumia posho nyingi, gharama zinakuwa kubwa. Otherwise wakati mwingine unaweza ukaibiwa na mpunga kwa hao wafanyakazi. Lakini kwa sasa hivi unakijua kitu chako kwa mapema kwa siku moja na kwa muda mfupi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa mashine hizi za TAST. Kingine ambacho walichokiongeza mashine za TAST, wametuletea mkopo. Mkopo ambao hauna riba, mkopo ambao hauna dhamana. Kwa hiyo mimi nawashauri wakulima wenzangu wote ambao wananisikia waweze kukutana na hizi kampuni, waweze kupata mashine bora kabisa ambazo zina uwezo mkubwa kabisa.
Mimi naitwa Mary Mlambalamba kutoka kijiji cha Chita. Mimi ni mnufaika wa mashine hizi za kampuni kutoka TAST. Napenda kumshukuru Jose ambaye ametuletea huduma hii ya TAST, maana tulikuwa tuna shida ya kupata huduma hii kwa sababu huu mpunga mnaoona hapa ilikuwa kama ni siku 2 kupiga au siku 1.5, lakini nimetumia dakika 20 kupiga haya maroba manne. Kwa hiyo nashukuru sana, kampuni iendelee kutuwezesha na washauri wa wakulima wenzangu watumie hizi mashine wala wasipate gharama ile ya kupiga kwa mkono, mara kugombana na wafanyakazi, kupishana viswahili, mara wizi, maana huwezi kufanya, mfanyakazi hawezi kupiga mwenyewe pasipo mwenye shamba, mkulima. Yote tunaepukana na wizi. Kwa hiyo nawashauri sana wakulima wenzangu waungane na kampuni hii na wafanyabiashara hawa.
Umahiri wa Rice Thresher Machine kutoka TAST, sifa na ubora wake pia zimewatoa wakulima katika ulimaji wa zamani wa kupepeta kwa ungo mpaka upepetaji wa mashine. Kwa nini basi wakulima tubaki nyuma? Pongezi na shangwe zimezidi kumiminika kutokana na umaridadi na ufanisi wa mashine hizi. Hatukuacha nyuma wakulima wa kijiji cha Ngalimila wilaya ya Mlimba mkoani Morogoro, ambapo TAST pia imefanikiwa kufikisha huduma hii kwa kutoa mashine hizi kwa mkopo wa chini na usio na riba.
Kwa majina naitwa Frank Ngwale, natokea kijiji cha Ngalimila, wilaya ya Mlimba, mkoani Morogoro. Kwanza kabisa tunawashukuru kampuni ya TAST iliyopo Morogoro kutupatia mashine za kupiga mpunga, ambazo mashine hizo zimetusaidia sana kwa sisi wakulima wadogo pamoja na wafanyabiashara ambao wanajihusisha na biashara ya kupiga mpunga. Moja ya faida ambazo tumezipata, kwanza mashine zao ni nzuri, zina uimara mzuri kulinganisha na mashine zingine ambazo zipo. Lakini la pili pia mashine zao zina uwezo mkubwa wa ufanyaji kazi, yaani zina uwezo mkubwa ndani ya lisali naweza nikapiga hata zaidi ya gunia 15 mpaka 20 kwa lisali moja. Lakini cha pili pia imesaidia katika kurahisisha kazi, yaani ina maana masuala ya muda ukilinganisha na jinsi watu wanavyopiga kwa mkono. Nyingine pia ni mashine hizi zinanisaidia katika shughuli za kibiashara. Mimi pia ni mfanyabiashara wa masuala ya kilimo, nahusika na masuala ya kulima mashamba ya watu, lakini pia kupitia mashine hii imeniongezea faida nyingine ya kibiashara, chanzo cha upatikanaji wa pesa, kwamba naitumia shambani kwangu, lakini pia natumia kuwapigia wenzangu, kwa sababu kwa mashamba yangu ninatumia muda mchache sana. Baada ya hapo mashine inakuwa ipo tu. Kwa hiyo ninachokifanya kwa sasa hivi ndio chanzo changu kikubwa cha mapato kupitia mashine hii kutoka kampuni ya TAST. Lakini jingine pia tunaishukuru kampuni ya TAST kutusaidia kuzipata mashine hizi kwa njia ya mikopo, ambapo mikopo yao inapatikana bila ya riba yoyote ukilinganisha na taasisi zingine za utoaji wa mikopo, kwamba unapatiwa mashine hata kwa kiasi kidogo ulichokuwa nacho. Baada ya hapo unaenda unafanya kazi, pia ndo unafanya marejesho. Kwa hiyo hakuna dhamana yoyote. Kwa hiyo hilo pia ni moja ambalo sisi tunawapongeza sana kampuni ya TAST kutoka kupitia mashine zao za VIETNAM. Mashine hizi zinawasaidia wakulima kupunguza gharama Ambazo gharama kwamba ungetumia njia ya asili, ungeajiri watu wakapige mpunga, tena ungeenda kwa ajili tena watu waende wakapepete. Lakini mashine hizi inakusaidia kwamba wewe unapiga na zenyewe pia bado zinapepeta zenyewe. Kwa hiyo limeokoa sana kwenye masuala ya muda na gharama. Na washauri wakulima wenzangu, kwanza kabisa waonane na kampuni ya TAST, kwa sababu upatikanaji wa hizi mashine ni mwepesi sana kupitia kampuni ya TAST, ila tofauti na makampuni mengine. Kwa hiyo ninawashauri, na mimi pia napenda kuwa balozi wa kampuni ya TAST kupitia mashine zao hizi.
Kwa majina naitwa Lidi Kulamba kutoka kijiji cha Idete. Nashukuru kampuni ya TAST Limited kutoka Vietnam kwa mashine ya kupigia, maana inaturahisishia kupiga mpunga, maana mwanzo tulikuwa tunatumia njia za asili ambazo zilikuwa zinaumiza nguvu kazi. Mashine hii imetusaidia kupiga gunia 15 kwa lisaa. Naweza nikapiga mashamba yangu na pia kupiga mashamba watu wengine, ikaongezea kipato katika maisha yangu, nikapata kipato kikubwa zaidi. Pia tunashukuru kampuni ya TAST Limited kwa kutupatia mashine hizi bila kwa njia ya mkopo, bila kuwa na riba wala dhamana. Nawakaribisha wakulima wote kwenye kampuni hii ambayo mashine ni nzuri, zinapiga na zinakuingizia kipato. Kwa wateja karibuni sana.
Kwa jina naitwa Ayubu Ramadhani Majara kutoka kijiji cha Idete. Mimi ni mashine operator wa hizi mashine za kupigia mpunga kutoka kampuni ya TAST. Kwa kweli mimi kama operator wa hii mashine naisifia sana hii mashine kutokana na ubora uliokuwa nayo mashine. Mashine hii ya kupigia mpunga inatumia injini yenye uwezo wa horsepower 20, injini ya aina ya dizeli ambayo ina uwezo wa kutumia lita 1.5 kwa gunia 15, kiwango ambacho kinapelekea kuokoa matumizi makubwa ya mafuta.
Kwa majina naitwa Dennis Ngenda kutoka kijiji cha Mbingu. Kwa kweli tunaishukuru kampuni ya TAST kwa kutuletea mashine bora kabisa hizi za kupiga mpunga. Kusema kweli mashine zimetusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunatumia fimbo, tulikuwa tunapiga kwa mikono, tulikuwa tunatumia muda mrefu, na vile vile tulikuwa tunapiga mazao hatuyapati yote. Naposema tuyapati yote, anamaanisha kwamba unaweza ukatumia fimbo kupiga mpunga na usipukutike wote. Kwa tulikuwa tunaacha chakula kingi sana shambani. Lakini baada ya kutuletea mashine hizi za kisasa, tumeweza kupiga mazao yetu yote kwa ubora na kwa muda mfupi. Kwa mfano mashine kama hii inaweza kutumia lisali moja kupiga gunia 15 mpaka 20. Kwa hiyo inatusaidia kusema kweli. Kitu kingine ningependa kuwashauri wakulima wadogo wadogo watumie mashine hii kupigia mazao yake, kwa sababu mashine hii inapatikana kwa bei rahisi na kwa urahisi pia kuipata. Mashine hii inakupa faida mbili. Ya kwanza inapiga na inapeperusha kwa ubora, yani kuliko kupeperushia ungo. Vile vile mashine hii unaweza ukaitumia kwa ajili yako binafsi na pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya biashara. Alafu kwenye issue ya kupepeta mpunga, hii mashine inapepeta vizuri sana. Yaani unaweza kutoka shambani na kwenda kusteki mpunga wako au unakwenda kuukoboa. Kwa hiyo iko vizuri kiukweli.
Kwa majina anaitwa Frank Ngenda tokea kijiji cha Mbingu, ni operators wa mashine za kupigia mpunga. Nashukuru TAST kutuletea mashine ambazo zinazotumia diesel, ina ubora wa hali ya juu sana. Ni mashine ambayo inakula mafuta kiasi kidogo. Kwa mfano lita 1 ya mafuta unaweza ukapiga kuanzia gunia 10 na kuendelea. Hii mashine ina uwezo wa kupiga mpunga na kupeperusha. Hapo kwenye kupeperusha namaanisha ya kwamba yani mpunga unapoingiza kwenye mashine na sehemu ambayo inatoka mpunga wenyewe kama mpunga ambao upo quality, hauna makapi. Kuna sehemu ambayo inatoa makapi. Hiyo mashine pia ina ubora wa hali ya juu, haisumbui yani kuharibika haribika. Pia kwenye mwagaji wa mpunga haimwagi, Peperusha vizuri, kiufupi iko bora zaidi kuliko mashine zingine zozote. Ushauri wangu kwa wakulima wote, hii mashine ni bora zaidi, yani zaidi ya sana. Pia inakuepushia zile gharama kubwa za kutumia kwa muda mrefu pia kupiga mpunga. Unaweza ukanunua mashine kama hii ukafanya kazi zako kwa uwepesi zaidi na kwa uharaka zaidi. Washauri wakulima wenzangu wote kwa ujumla, karibuni sana kwenye kampuni ya TAST.